Kuna vitu bado havijakaa sawa.
Tukae kama vipi?
Sukari, ngano, vimenunuliwa hivyo vitu vyote kweli jamani? Sasa vijanunuliwa na ndoa ndo saa 10.
Kwani Hamadi yuko wapi? Namtafuta kutwa nzima leo sijamuona. Na yeye ndo nilikuwa nataka nimwachie maagizo yote.
Huyo maji. Oh.
Eh?
Toa yupo huyo maji. Ana huyu binti anavaa nini?
Kesho mimi naenda nani wapi hapo India Collection hapo asubuhi. Nitaenda namchukulia. Na anyway acha tu. Nawahi jamani. Maanake nimepigiwa simu hapa na hiyo simu inanihitaji kweli kweli.
Haya ndugu yangu, sawa. Wewe unamchukulia hiyo hapo hiyo India Collection. Sisi ndugu zako ndugu yangu hatujui Chiku kesho tunavaa nini.
Jamani mtanitia uchizi. Wewe si unafanya biashara wewe? Ina maana wewe huna shilingi 27,000 ukawanunulia dada zako hawa nani vijora? Eh? Hai jamani.
Maana hapo kwanza nicheke. Hivi Chiku, hiyo biashara umeiona? Huo ubuyu wenyewe umeuona kwanza ulivyo? Ubuyu umegeuka pombe Chiku. Komoni si komoni, wanzuki si wanzuki, chimpumu si maana hata nimeona aibu lile dile kuliweka pale, nimelisunda chini huko. Nilitamani niuze nipate hata nusu hasara tu nirudishe. Lakini nimeona nisiye nikapa watu matatizo baada ya kula ule ubuyu nikapata idhala.
Na kweli si unasikia huko watu wamekamatwa, wameswekwa ndani huko. Wametumia mafuta ya transformer kwa sababu ya kukaangia miogo. Shauri yako.
Jamani, kwa heri.
Chiku unaondoka jamani, sisi tunavaa nini Chiku jamani? Hivi kweli wao waje wanakuja wanatukuta visepe hivi tumevaa hivi jamani. Inawezekana hivi jamani kweli?
Asa wewe Chiku unaondoka afu na huyu mchora piko.
Mimi kashanilipa
Kakupa shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Wewe mbona mgobani hivyo jamani? Ah, wewe sasa umemla sana mdogo wangu. Ah, nipe hiyo 10,000 mimi cha mkwangira.
Hey, mama.
Kwa hela huyu. Mkubwa.
Cut.